Mmoja ni Feisal Salum Toto na mchezaji mwingine ni Mayele, Fiston Mayele. Hawa tunasikia tetesi, lakini bado Simba hawajawatangaza. Lakini nina imani kubwa ya Feisal Salum Feitoto wanaweza kumtangaza, kwa sababu hawa wachezaji kina Okejepha, kina Mukwala, wote tulianza kusikia tetesi, lakini leo hii ni mali ya Simba. Kwa hiyo hata Feisal Salum Feitoto tunasikia tetesi, lakini bado ukimwona Inonga na miaka 30, 31. Kwa hiyo tumemwacha Che Malone Fondoh mwenye miaka 24. Kwa hiyo wanakuja kushirikiana na vijana ambao damu changa, wanakuja kushirikiana na wachezaji kina Mzamiru Yassin, kina Fabrice Ngoma, tunaenda kutengeneza timu ya ubingwa. Hili ndio sababu ya viongozi wetu kwenda kutafuta vijana. Lakini leo watu wasiojua mpira, kuna baadhi wengine waandishi wa habari wanakuambia Simba haidhamirii kupata ubingwa, Simba inadhamiria kutengeneza timu. Hawajui kama sisi tumepunguza wazee, tumeleta vijana washirikiane na watu wakubwa ambao waliopo katika timu yetu. Kwa hiyo mimi niseme usajili wa kiungo Nigeria ni usajili ambao umeleta faida kubwa katika klabu yetu ya Simba. Unaangalia mchezaji kama MVP wa Ivory Coast, unajua
Unamwona Okejepha akienda kuisaidia Simba katika michuano ya shirikisho pamoja na ligi kuu Tanzania bara.
na imani naye kwa sababu kipindi kirefu sisi eneo la chini ndio ilikuwa ni tatizo letu, namba 6 na namba 8 tulikuwa tuna tatizo hilo, lakini leo hii Okejepha anapokuja kutulia namba 6 na alafu pale namba 8 hata kama ataenda Fabrice Luamba Ngoma au kiungo huyo ambaye tunatarajia tunasikia tetesi kwa viongozi wetu, kwa sababu kila mchezaji ambaye tunasikia tetesi Simba washamtangaza. Kwa hiyo bado wachezaji wawili ambao tunasikia tetesi zao, mchezaji ahadi ya msemaji wetu aliyosema kama kuna mchezaji akitangazwa mawigi yote ya Tanzania yatapeperuka. Kwa hiyo mimi naamini ni Feisal Salum Feitoto, hakuna mchezaji mwingine wa ajabu tutatangaziwa katika ardhi hii ya Simba mawigi akapeperuka zaidi kama sio huyu kiungo. Mimi nisema nizani ni kiungo, lakini kauli ya Ahmed Ally bado haijatimia. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ni Feisal Salum Feitoto. Sasa Augustine akitulia namba 6, Feisal Salum akitulia namba 8, alafu kuna mchezaji kama 10, alafu huku una Elia Mpanzu, umeona, alafu una Joshua Mutale hapa katikati kuna Mukwala. Yaani unaiangalia timu ambayo tunaenda kufanya maajabu Afrika, tunaenda kufanya maajabu Tanzania. Lakini niwaambie kitu kimoja, waandishi wa habari na wanachama wa Simba Sports Club na wapenzi wote, Simba tumepata dampo, yaani zile takataka zote hatarishi tunatoa Msimbazi tunapeleka kwenye dampo pale Jangwani, takataka zote hatarishi. Tumepata dampo jipya, tunatoa Msimbazi takataka hatarishi tunapeleka pale kwenye dampo letu Yanga Afrika. Yaani Yanga saizi inaitwa dampo la Msimbazi. Yaani Simba ikitupa takataka hawa jamaa washachukua. Tulitupa Okra Magic wakachukua, Mkude wakachukua, na Chama wakachukua, tunasikia Baleke wanachukua. Kwa hiyo hili ni dampo. Kwa hiyo nawaambia tu viongozi wa Simba kama zipo takataka hatarishi, wao watupe tu, dampo lipo bado halijajaa, litakwenda kuhifadhi. Kwa hiyo mimi nasema Simba tunatengeneza timu yetu ya miaka 4 au 5 inayokuja.
Kocha Uchebe, tumalizie na kocha mpya Fadlu Davids. Fadlu Davids, ujio wake unaozungumziaje?
Naam. Mimi nimepongeza kwa sababu kwanza ni kocha ambaye ni kocha mzuri na amefundisha vilabu, baadhi vilabu vikubwa, lakini pia uzuri wa benchi hili la ufundi nimeliangalia wachezaji makocha takriban 4, kocha mkuu, kocha msaidizi, kocha magolikipa, kocha wa viungo. Hawa wote wanatoka nchi moja, South Africa. Kwa hiyo ina maana watakuwa wanaelewana lugha. Unajua kuna kipindi tulikuwa tunachanganya, unakuta Mwarabu, unamkuta Msauzi, unamkuta sijui Mwargentina. Sasa hii ilikuwa kidogo kwenye lugha hawaelewani, lakini kwa msimu huu tumeona viongozi wetu wametuletea benchi ambalo lililokamilika, wote wanatoka katika taifa la South Africa.
Kwa hiyo watakuwa wanaelewana Kiswahili, watakuwa wanaelewana mazungumzo yao, watakuwa wanaelewana plani zao, watakuwa wanaelewana mipango yao yote watakayoifanya kwa pamoja, watakuwa wanashirikiana na kuelewana. Kwa hiyo mimi niwapongeze uongozi wa Simba, umetuletea kocha na tuna imani kocha huyu atasimamia misingi ya klabu yetu, atasimamia mpira ambao tunaocheza Simba Sports Club ambao kwa kipindi kirefu umetupotea. Mimi naamini ni benchi nzuri na wana uweledi na wana matumaini ya kuweza kutupeleka mbali, na wamekuja muda sahihi, kwa sababu kesho Simba inafanya safari na makocha na kamili. Ndio maana nikakwambia maneno ya Ahmed Ally mara hii hakuna hata moja aliloongea la uongo. Alisema timu ikiondoka hapa itakuwa ishakamilika kila kitu, na tumeona makocha tayari wote, wachezaji wanatambulishwa, takriban bado wachezaji wawili. Hao wawili mimi naamini tunaenda kuwatangazia mbele ya safari, kwa sababu tukiwatangaza hapa itakuwa yani hata leo Mama Samia Suluhu Hassan katika ziara yake pale uwanja wa Taifa atakuwa hawezi kuongea na vijana vizuri. Kwa hiyo mimi naamini huyu mwingine Feisal Salum tutaenda kumtangazia kule kule tukiwa katika kambi, na si ajabu hata mwaka jana timu ilikwenda kambini na ikawa tunatangaza wachezaji kule kule. Hata kuna baadhi ya wachezaji tuliwachukua kule, ikawa bado hatujakubaliana makubaliano, tukaenda kufanya makubaliano, tukaanza kuwaacha kule kule. Kwa hiyo mimi naamini bado nafasi zipo, tunahitaji wachezaji wengine wawili wa kigeni na mchezaji mmoja wa nyumbani. Kwa hiyo Simba tunaenda kutengeneza quality ya kipindi kirefu cha miaka 3 mpaka 4, na hii ndiyo timu ambayo tunayoitegemea msimu huu katika michuano ya kimataifa, katika michuano ya Tanzania. Naamini hata viongozi wamepania. Angalia wachezaji wote washawapima afya, washawaangalia afya zao, miili yao. Tunaondoka kwenda kuweka kambi Misri, tunaenda kuweka kambi katika mji wa Almasri kucheza na timu ambazo ziko kule Misri. Tunaenda kufanya mazoezi ya nguvu tukirudi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naamini wachezaji walioletwa wote Simba wanaweza wakaisaidia Simba, lakini pia tuangalie mashabiki, wapenzi na wanachama. Bila ushirikiano wetu, bila utulivu wetu, hawa wachezaji tutakuja kuona wabaya, hawa makocha tutakuja kuona wabaya. Tuangalie hawa ili dampo, japo kama wamechukua takataka hatarishi za Simba, lakini angalia leo wanawapamba. Lakini leo angalia hawalaumu viongozi wao. Yanga waangalia hawana fedha za kusajili, wanasubiri takataka zitupwe, wao ndio waenda kuokota. Lakini angalia hakuna hata mmoja. Jana nilisikia watu walikuwa wanamfurahia sana, umeona, walikuwa wanamfurahia sana Jean Baleke, wanasema yule anajua kufunga, umeona. Walikuwa hebu angalia hata Chama utambulisho wake, japo kama walimsajili yuko hapa, kipindi wanamsajili Chama tayari wako wawili kichwani, lakini angalia furaha zao. Kwa hiyo na sisi tunataka turudi katika furaha, ni lazima tuungane, mashabiki, wanachama, wapenzi. Yale mambo sijui Mangungu, sijui Mo atoi hela, sijui nini, yale tuyazike. Tutengeneze Simba yetu sisi mashabiki tuwe wamoja sisi kwa sisi, timu yetu na hao viongozi watakuwa wamoja, wachezaji wetu watakuwa wamoja. Tusiangalie jina la mtu saizi, tuangalie uwezo wa mchezaji. Chama alikuwa amefanya mambo makubwa Simba, lakini kwa kipindi hichi kila anapokwenda Chama anakwenda kudrop. Kwa hiyo mimi naamini tumtakie kila la kheri Chama huko aliko katika safari yetu, na sisi tutengeneze timu yetu ambayo itakuwepo na itaendelea kuwepo. Simba nguvu moja.
Shukrani sana UCHEBE.
Asante.